Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie ibada zetu na tujalie min alfaizin. Inshallah tutaendelea na silsila ya ahadithi alqudsiyya, na leo topic tulioandalia ni sababu ya mtu kutolewa ndani ya moto wa Jahannam. Kuna baadhi ya waumini wataingizwa ndani ya moto wa Jahannam kwa sababu ya makosa zao, kwa sababu hawakumwomba Mwenyezi Mungu msamaha. Sasa ima mtu asafishwe hapa duniani kwa kupewa mitihani, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mmoja wenu huenda akapewa mitihani hapa dunia ikawa sababu yeye kusafishwa na madhambi, akatoka duniani kana kwamba amezaliwa na mamake upya, hana lolote katika hata doa, hana doa la dhambi. Ndio maana miongoni mwa mitihani humpata mtu ni maradhi. Ni maradhi. Mtu anapokuwa mgonjwa, sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kumwambia la ba'sa tahuran insha Allah, kumwambia kwamba usiwe na wasiwasi, tahuran, wasafishwa na madhambi. Sasa kuna watu Mwenyezi Mungu awapenda na kuna madhambi mja amefanya hakumbuki. Mwenyezi Mungu asema katika Suratul Mujadala, ahsahu Allahu wa nasuhu. Mwenyezi Mungu, malaika wameandika, zimeandikwa, lakini wao wamesahau. Sasa mtu huomba msamaha kwa madhambi anazozikumbuka. Sasa kuna wengine ameyasahau, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humshukishia mtihani ili iwe sababu ya yeye kuwa na subra na kwa sababu ya yeye kusafishwa na madhambi. Miongoni mwa mitihani ni maradhi. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ndugu yako anapokuwa mgonjwa ukamfanyia ziara, mwambie la bas, usiwe na wasiwasi, tahura, wasafishwa insha Allah. Watu wengine watasafishwa na madhambi ikiwa katika hali ya sakaratul maut, watapata tabu, itakuwa imeisha. Ikiwa haijatosha, wengine watapata adhabu ndani ya kaburi, wasafishwe. Ikiwa imeisha, alhamdulillah. Ikiwa haikutosha, siku ya Kiyama atateseka. Ikiwa haikutosha, ataingizwa ndani ya moto wa Jahannam, akisafishwa na madhambi ndo ataingia peponi. Ndio maana katika dua mtu husoma Lailatul Qadr, na inshallah tutakuja tutafafanua ikifika wakati wa maswali, ni Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Kwa hivyo ndugu Muislamu, wako watu wataingizwa, waumini si makafiri, waumini ambao wataingizwa motoni kwa sababu ya makosa zao, na tuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atusamehe madhambi zetu na atujalie ni wale ambao watakaotoka duniani hawatapata tabu wala adhabu. Tayib, sasa hao ambao walioingizwa motoni, wale ambao washaingizwa motoni, watatolewa vipi motoni? Ima kwa wakati wao kuishi, wengine watasafishwa, wakishasafishwa ndio wataingizwa peponi. Wengine la, wengine watakuwa ni wenye kupata sababu, wataanza kutetewa. Mitume watakuwa ni wenye kuwatetea. Atakuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atamuomba Allah, atasema ya Rabbi, fulani hawa watolewe motoni. Mwenyezi Mungu atamwambia Mtume Muhammad hawa waende. Wengine watatetewa na malaika, malaika watawatetea. Wengine watatetea waumini, kama hivi tulivyokaa sisi waumini, mmoja labda atamtetea mwenzake, atatolewa ndani ya adhabu. Sasa leo darsa yetu inshallah, ziko ahadithi Mwenyezi Mungu azungumza moja kwa moja yenye kutuonesha njia ya mtu kutolewa ndani ya adhabu. Njia ya kwanza ni waumini kutetea waumini. Hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu an an-nabi sallallahu alayhi wasallam qala ma mujadalatu ahadikum fi al-haqqi yakunu lahu fi ad-dunya biashaddi mujadalatan min al-mu'minina li rabbihim fi ikhwanihim alladhina udkhilu an-nara. Qala yaqulun rabbana ikhwanuna kanu yusalluna ma'ana wa yasumuna ma'ana wa yahujjuna ma'ana faadkhaltahum an-nar. Qala fayaqul, Mwenyezi Mungu atawaambia idhhabu faakhriju man araftum minhum. Qala fayatunahum Fayarifunahum bisuwarihim faminhum man akhadhathu an-nara ila ansafi saqayhi wa minhum man akhadhathu ila ka'bayhi fayakhrijunahum fayaqulun rabbana qad akhrajna man amartana. Qala wa yaqul akhriju man kana fi qalbihi waznu dinari min al-iman, thumma qala man kana fi qalbihi waznu nisfi dinar, hatta yaqul man kana fi qalbihi wazni dharra. Hadith akhrajahu An-Nasa'i wa Ibn Majah, hadith sahih. Hadithi hii yaonyesha undugu, na undugu wa waumini si hapa duniani peke yake, hata pia kesho akhera. Lakini undugu wenye kufaana kesho mbele ya Mwenyezi Mungu ni undugu uliosimama katika misingi ya taa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama ikiwa ni undugu na urafiki, ikiwa haiko katika misingi ya juu ya misingi ya yale ambayo anayopenda Mwenyezi Mungu, urafiki huo na undugu huo utakuwa ni uadui siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu asema katika suratu Zukhruf, al-akhillau yawma idhin ba'dhuhum li ba'dhin aduwwun illa al-muttaqin, wale ambao walikuwa marafiki duniani siku ya Kiyama watakuwa ni maadui, illa almuttaqin, illa wale ambao walikuwa wakishirikiana katika taa ya Mwenyezi Mungu. Sasa hawa ni wale ambao walikuwa wakikusanyika katika taa ya Mwenyezi Mungu. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma mujadalatu ahadikum fil haqqi yakunu lahu fi dunya bi ashaddi mujadalatan min almu'minina li rabbihim fi ikhwanihim alladhina udkhilu fi an-nar, udkhilu an-nar. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kama vile mmoja wenu anavyomtetea ndugu yake duniani, basi kule siku ya Kiyama ndio utaona ndugu amtetea ndugu yake mu'min, amtetea zaidi. Qala yaqulun, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema hao waumini siku ya Kiyama watasema, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu siku ya Kiyama watagawanyika kundi mbili. Mwenyezi Mungu amebainisha katika Qur'an akasema, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir, kundi wataingia peponi na kundi wataingia motoni. Sasa waumini wengine wameingizwa peponi na kuna baadhi ya waumini wameingizwa motoni. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kama vile mmoja wenu anavyomtetea ndugu yake, basi siku ya Kiyama utaona waumini wakitetea mandugu zao wakisema, yaquluna, wasema rabbana, ewe Mola wetu, ikhwanuna, hawa ni mandugu zetu, kanu, walikuwa, yusalluna maana, tulikuwa tukiswali pamoja, wayasumuna maana, na tulikuwa tukifunga pamoja, wayahujuna maana, na saa zingine tulikuwa tukienda kutekeleza ibada ya haji pamoja. Faadkhaltahum nar, umewaingiza motoni, umewaingiza motoni. Hapo tupata faida gani? Ikiwa hii faida tupata ni kwamba kuna baadhi ya watu ambao watakuwa wakiswali, wakifunga, wakienda haji, lakini hivyo hivyo wataingia motoni. Kwa nini? Kwa sababu walifanya makosa na hawakujirekebisha wala hakuomba msamaha. Faida kubwa tunayopata ni kwamba wewe ukiwa umefunga na ikiwa umeenda haji na ikiwa umeswali swala zako tano, usijipatie garantii kwamba ni mtu wa peponi. Mwenyezi Mungu asema, wala ya'manu makra Allahi illa alqaumul khasirun. The moment utafikiria wewe ni mtu wa peponi automatically, basi ndo downfall yako, hapo ndo anza kuangamia. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwalea masahaba wawe ni wenye kuogopa adhabu na wawe wenye kutarajia rahma na pepo ya Mwenyezi Mungu. Bali walikuwa wakiamka usiku, Mwenyezi Mungu asema, amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'iman. Kwa nini? Yahdharu al-akhirata wa yarju rahmata rabbih. Mwenyezi Mungu asema waumini ambao wanaoswali usiku, leo tutaswali usiku insha Allah. Angalia sifa ya waumini namna wanavyotakana wasimame mbele ya Allah. Amman huwa qanitun ana al-layli, angalieni hali ya yule ambao wanaosimama ana al-layli, katika usiku. Mwenyezi Mungu atuwezeshe leo tuweze kusimama usiku. Wakifanya nini? Qaiman, amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qaima, utaona wamesujudu, utaona wamesimama.
Na wako katika hali mbili kwa pamoja. Yahdharu al-akhirah, ana hadhari na akhira, aogopa kupata tabu katika sakarati al-maut, aogopa kupata adhabu ndani ya kaburi, aogopa kuteseka siku ya Kiyama, aogopa kuingizwa ndani ya moto wa Jahannam. Yahdharu al-akhirah, ndio utamwona mtu yalia, yamuomba Mwenyezi Mungu msamaha. At the same time wayarju rahmata rabbi, atarajia rahma ya Allah. Mwenyezi Mungu ni mkarimu, Mwenyezi Mungu atanisamehe. Sasa hiyo wa balance namna hiyo. Lakini ikiwa mtu atakuwa ni mwenye kujiona kwamba ni mtu wa motoni moja kwa moja, sasa hapo ni hatari. Na ikiwa mtu atajiona yeye ni mtu wa peponi moja kwa moja, hapo itakuwa ni hatari. Lazima tu balance baina khauf wa raja. Na ulama wanasema khauf wa raja, kuogopa na kuwa na matarajio lazima yawe sambamba, kiasi cha kuwa ulama wakatoa mfano, ni mfano wa ndege anapopaa kwa anga, mfano wa ndege anapopaa kwa anga akiwa na mbawa mbili iko flat, ikiwa mbawa moja itaenda chini kumaanisha ataanguka. Kwa hivyo hivyo ndio inapotakikana. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha watawatetea wakisema kanu hao wakiwatetea, they'll give a reason. Na angalieni sababu waumini wanaotumia kuwatetea wenzao. Hawatasema tulikuwa tukifanya biashara pamoja, hawatasema tulikuwa tukifanya biashara pamoja, hawatasema kwamba mama zetu ni mandugu, hawatasema kwamba ni ndugu yangu. La, hakuna hiyo. Hiyo si sababu mbele. Sababu yenye kuokoa siku ya Kiyama, je, mulifanya taa ya Mwenyezi Mungu pamoja? Je, mulipokuwa pamoja mulikuwa mkimkumbuka Mwenyezi Mungu? Yote ikiwa ni katika family, mtoto wa ndugu yako ni mtoto wako, hakuna hiyo. Sababu ni hizi za kiimani na taa. Ama hizi sababu za kidunia, Mwenyezi Mungu asema fa idha nufikha fi suri fala ansaba bainahum, itakapopigwa tarumbeta siku ya Kiyama hakuna unasaba, hakuna ujamaa, hakuna ufamilia. Bali kando na kuwa ni kwamba hakuna relationship siku ya Kiyama, Mwenyezi Mungu asema wa kulluhum atihi yawma alqiyamati farda, kila mmoja akisimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala atasimama kipekee yake. Kando na hayo, siku hiyo hiyo ya Kiyama mtu atakuwa ni mwenye kumkimbia mtu anayemjua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Kwa nini? Likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni. Wamwona mamako wahepa, amwona babako wahepa. Babako alikutuma siku moja akakwambia fanya hivi, kanunue ile chenji, ukaiba. Wajua ulimdhulumu, wajua kuna haki yake. Wamwona mamako alikuita alikuita alikuita, wajifanya humsikii. Hiyo imeandikwa kwa sababu wajua ulimkosea. Wamwona ndugu yako ulimpiga, ulimpokonya ardhi, ulimdhulumu, ulichukua mirathi peke yako, urathi, yote haya. Wamwona mke wako ulimdhulumu, ukampiga, mtoto wako yurani kutoka watu unaojua, because wajua kwamba una haki ya watu kwa watu. Kuna haki ya watu ambao uko nayo katika watu tofauti, huyu umemkosea, huyu umemkosea, ndio maana mtu anakimbia. Kwa nini? Pia isije ikawa ni sababu wewe mwenyewe una wasiwasi, wewe mwenyewe hujui hali yako, so hutaki kusikia mtu mwingine. Wewe mwenyewe hali yako ni hofu, una hofu, hutaki kujua hali ya mamako, hutaki kujua hali ya ndugu yako, you don't want to know. Allah amesema likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni, kila mmoja ana la kumtosheleza. Na Mwenyezi Mungu akisema amesema, kiasi cha kuwa asema mtu, imekuja katika athar, itakapoletwa juu ya moto, itakapoletwa moto wa Jahannam, Nabillahi Ibrahim atashtuka, atasema rabbi nafsi nafsi la as'aluka ghairi. Atasema Nabillahi Ibrahim, nafsi yangu nafsi yangu, siulizi juu ya mtu mwingine leo. Nabillahi Isa atasema rabbi nafsi nafsi la as'aluka Maryam allati waladatni, ewe Mola, nafsi yangu nafsi yangu, Hata siulizi hali ya Maryam aliyenizaa mamangu. Mimi leo nataka tu kujua kama naingia peponi, sitaki kujua mtu mwingine. Lakini angalia wale ambao walikuwa pamoja katika taa ya Mwenyezi Mungu, wakawa ni wenye kufunga pamoja, wakawa ni wenye kuswali pamoja, wakawa ni wenye kufanya haji pamoja, wakawa ni wenye kufanya taa pamoja. Hao ndio watakaoteteana siku ya Kiyama. Ndipo Mtume sallam asema wakishawatetea, wakishatoa sababu, wakisema kanu yusalluna ma'ana wayasumuna ma'ana wayahujuna ma'ana faadkhaltahum an-nar, e Mola umeingiza motoni na hawa tulikuwa tukiswali, tukifunga, tukifanya haji pamoja. Qala fayaqul, Mwenyezi Mungu atasema idhhabu, nendeni, fa akhriju man araftum minhum, nendeni katika moto wa Jahannam pale, angalieni wale ambao mnawajua na mnawatambua na mlikuwa mkiswali pamoja, mkifunga pamoja, mkifanya haji pamoja, nendeni mkawatoe. Qala fayatunahum, watawakujia mpaka kwa moto wa Jahannam. Fayarifunahum bisuwarihim, watawajua kwa sura zao. Faminhum man akhadhathu an-nar ila ansafi saqaihi, wengine kwa sababu ya madhambi yao, madhambi wameingizwa ndani ya moto wa Jahannam mpaka kiasi ya miguu, saqaihi, hapa chini. Wengine asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa minhum man akhadhathu ila ka'bayhi, wengine ikaja mpaka katika jicho la guu. Fayakhrujun, watatolewa katika moto wa Jahannam. Fayaqulun, kisha watafurahi, watamwambia Allah, rabbana qad akhrajna man amartana, ee Mola, wale ambao umetuamrisha tuwatoe tushawatoa. Lakini mwangalieni Alkarim, Mwenyezi Mungu alikuwa mkarimu, atawaambia akhriju man kana fi qalbihi waznu dinari min aliman. Kisha Mwenyezi Mungu atasema kuna watu ambao wana imani lakini hawakupata mandugu wa kuwatetea. Angalieni mtu yote ambaye katika moyo wake ana imani kiasi ya dinar. Dinar ni gold coin. Wataenda watawatoa. Thumma qal man kana fi qalbi waznu nisfi dinar, yule ambaye katika moyo wake kuna imani kiasi ya nusu ya dinar. Hata yaqul, Mwenyezi Mungu atafutia sababu watu kutoka. Mwenyezi Mungu hapendi kuwatia watu ndani ya adhabu. Ndipo Mwenyezi Mungu asema ma yafalu Allahu biadhabikum in shakartum wa amantum. Mwenyezi Mungu asema mimi nina faida gani nikiwaingiza ndani ya moto? Si faida kwangu, ni nyinyi wenyewe ndio mwataka. Ikiwa mtaniamini, mtanikubali kwamba mimi ndo niliwaumba, mimi ndo nawaneemesha, kisha mkanishukuru mimi, kwa nini niwaingize motoni? Wayaqulun, kisha paka Mwenyezi Mungu atasema man kana fi qalbihi wazni dharra, yule ambaye yuko na imani kiasi ya dharra, hujulikana kama mustard seed, dogo kabisa, watolewe ndani ya moto wa Jahannam. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala atutoe, tumomba Allah subhanahu wa ta'ala asitujalie tuingie motoni, waliyadhu billah. Tayib, hadithi nyingine pia ni hadithi iliyokuja katika Sahih al-Bukhari na Sahih Muslim, hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri pia radiyallahu anhu an an-nabi sallallahu alayhi wasallam qala yadkhulu ahlu al-jannati jannah wa ahlu an-nari nar thumma yaqulu Allahu ta'ala akhriju man kana fi qalbihi mithqala habatin min khardal min iman fayakhrujuna minha qad iswaddu fayulqawna fi nahri al-haya aw al-hayat fayambutuna kama tambutu al-habbatu fi janibi as-sayl alam tara annaha takhruju safraa multawiya. Asema Mtume sallam, watu wa peponi wakishaingizwa peponi, wa motoni wakishaingizwa motoni. Kisha Mtume sallam atasema kwamba Mwenyezi Mungu atasema wale ambao walikuwa na imani kiasi ya din, katika hadithi nyingine imekuja kiasi ya dinar au nisfi dinar au dharra. Katika hadithi hii imekuja habba min khardal, even chembe kidogo cha imani watolewe ndani ya moto wa Jahannam. Kisha watakuja watatolewa ili hali yao imekuwa ni nzito, wamechomeka, wamekuwa weusi kwa sababu ya kuchomeka.
Kisha watatupwa katika mto. Hiyo mto ni kama maji yenye kuwapatia uhai. Kisha sema Mtume sallam, fayambutun, watakuwa ni wenye kutoka na kukua katika hiyo sehemu, kama tambutu alhabatu fi janibi sayl, kama vile alhabba, kama vile seed ukiweka katika karibu na mto, inapoanza kutoka na kusprout na kupata kuwa mpaka inapokuwa mti mkubwa. Ndugu Muislamu, katika ibada mwanadamu aweza kumfaa ni tauhid na imani, na hadithi hii yatupatia faida. Faida kubwa tunayopata ni kwamba ikiwa mtu hana imani, hajamkubali Mola wake wala mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala hakufa katika njia ya imani, akafa katika njia ya ukafiri, awe amefanya khairi kiasi gani, huyu mtu hana lolote, hana chochote mbele ya Mwenyezi Mungu. Hakuna kitu kikubwa kama mtu kufa katika imani, na imani ndio yenye kumfaa mtu zaidi. Hadithi hii yatuonesha, hadithi hii ya mwisho tutakayotaja yatuonesha umuhimu ya mtu kukufa katika njia ya imani. Yajulikana kama hadithul bitaqa. Hadithi ya Abdullah ibn Amr ibn As. Hii hadithi imepokewa na Imam Tirmidhi, Imam Ahmad pia na pia Sunan Abi Dawud, afwan Sunan Ibn Majah. Hadithi ya yule ambaye alifanya makosa nyingi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna watu atawasamehe na kuna watu hawatasamehewa, wataingizwa motoni wasafishwe, kisha ndo wataingizwa peponi. Sasa huyu ni mfano wa yule ambaye aliyesamehewa siku ya Kiyama hakuingizwa motoni. Huenda alisamehewa kwa sababu ambaye anayejua Mwenyezi Mungu zaidi. Ndugu Muislamu, mwanadamu hajui ni sababu gani yeye kuingia peponi na hajui ni sababu gani yeye kuingia motoni. Ama pepo, mfano ya yule mwanamke ambaye mwajua kisa chake, mwanamke ambaye aliyekuwa akijiuza, si mtu aliyezini, kazi yake ni kulala na wanaume usiku, wanaume kadhaa, akipata pesa. Mwajua yule mwanamke katika miongoni mwa wanawake wa Banu Israili aliyepata rahma ya Mwenyezi Mungu alipomwonea huruma mbwa jibwa, akamwona ana kiu, akashuka mpaka chini kisima, akateka, hakuwa na kopo, akatumia kiatu chake akateka maji, akampatia akanywa. Mwenyezi Mungu akafurahishwa na amali hiyo, ikawa sababu ya kusamehewa madhambi zake. Kwa hivyo mtu hajui rahma ya Mwenyezi Mungu utaipata wapi. Labda waweza kufanya amali ikawa sababu ya Mwenyezi Mungu kukuridhia na kukusamehe madhambi yako yote. At the same time pia hujui ni amali gani waweza kufanya, wewe waona ni jambo dogo, lakini ikawa sababu ya kuangamia. Mfano wa yule mwanamke ambaye ni sahabi alikuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na huyu mwanamke asema masahaba, qalu ya Rasulullah kanat tasumu al-layl, kanat taqumu al-layl wa tasumu an-nahar walakin tu'dhi jaraha. Akasema ya Rasul, mwanamke mwema, kando na kuswali na kufunga, ni mwanamke ambaye huswali tahajjud usiku, ni mwanamke ambaye afunga mchana sunna, Jumatatu, Alhamisi hakosi kufunga, na usiku ya swali. Lakini aibu yake moja ni kwamba tuudhi jaraha, huyu ana tabia kuudhi majirani. Wahi ikashuka Jibril alayhi salam, mwanamke huyo ameingizwa motoni. Sasa mtu hajui ni kitu gani itakuwa sababu ya kuangamia na ni jambo gani itakuwa sababu ya kufaulu. Labda raka mbili utakayoswali utaswali kisawasawa, itakuwa sababu wewe kusamehewa madhambi yako ya umri wako wote. Kwa hivyo, ndugu Muislamu, huyu ni mfano wa mtu ambaye aliyepata rahma ya Mwenyezi Mungu. Hadithi ya Abdullah ibn Amr ibn As asema, inna Allaha sayukhallisu rajulan min ummati, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Atamleta mtu katika ummatu Muhammad. So sisi ni ummatu Muhammad, labda ni mimi huyo mtu, labda ni wewe, labda ni mtu yote, lakini katika ummatu Muhammad hatujui ni nani. Allah atamchagua huyo mtu min ummati ala ruusi alkhalaiq yawm alqiyama, ataletwa mbele ya watu wote viumbe siku ya Kiyama, ataitwa fulani ibn fulani, njoo simama, fanye hesabu yako. Akija kusimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kila mtu yuko pale, tena ruusul khalaiq, wanadamu, jini, wote wako pale. Asema Mtume saa sallam, fayanshuru alayhi 99 sijilla, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuonesha rekodi yake, rekodi ya madhambi iliyoandikwa scrolls 99, 99, 99, kulli sijili mithlu maddi albasar, na rekodi moja ni pale anaposimama mpaka mwisho wa macho yake inapofikia. Mwenyezi Mungu amejalia macho iko na mwisho kuangalia. Leo mimi nikisimama juu ya msikiti naweza kuona mpaka bahari sehemu fulani, lakini macho yangu haiwezi kupita sehemu hiyo. Hii ndio hujulikana kama maddul basar, mwisho wako wa kuangalia ni wapi. Sasa rekodi moja urefu wake ni kuanzia pale aliposimama mpaka mwisho macho yake yanapofikia. Asema tena si rekodi moja, rekodi 99. Thumma yaqul, Mwenyezi Mungu atamuuliza huyo mmoja mtu katika ummatu Muhammad, labda ni mimi, labda ni Allahu a'lam, atunkiru min hadha shay adhalamaka katabai alhafidhun. Mwenyezi Mungu atamuuliza maswali mawili. Hii rekodi 99 ulizozifanya, madhambi hizi zote ulizozifanya, kuna kitu are you claim kwamba hukufanya? Adhalamaka katabai alhafidhun, malaika wenye kuandika wamekudhulumu, kuna kitu hapa hujafanya? Maswali mawili. Kuna kitu hapa wewe waona kwamba umejaziwa na umeandikiwa ile hali hukufanya. Swali la pili, hii ni kazi ya malaika wangu ambao wanaoandika, je, wamekudhulumu? Fayaqulu la ya Rabb, atasema la ya Rabb, yote haya nimeyafanya, hakuna kitu ambacho sikufanya, nakiri nimefanya, wala malaika wako hawakunidhulumu, yote yako ni yangu. Fayaqulu afalaka udhur, Mwenyezi Mungu asema una udhuru yote? Do you have an excuse? Kwa nini umefanya makosa haya yote? Fayaqulu la ya Rabb, anasema ya Rabbi, sina excuse, sikulazimishwa, nilifanya kwa khiari yangu. Fayaqul, Mwenyezi Mungu atamuuliza fahal laka min hasana, una amal ambayo umefanya leo waona itaweza kuziba madhambi hizi zote? Hata yule mja ataangalia yale rekodi na amali zake, asema najua mimi nishaingia motoni. Fayaqulu hana, kwa sababu anayo amali, lakini shida ni kwamba akiona hiyo rekodi na amali zake haziambatani, na kwa sababu zitawekwa kwa mizani, madhambi yatawekwa sehemu moja na mema yatawekwa sehemu moja. Fayaqul, Mwenyezi Mungu atamwambia bala inna laka indana hasana fa innahu la dhulma alayka alyawm. Mwenyezi Mungu asema, atamwambia usijali, kuna amali zingine umezifanya na sisi hatutakudhulumu, amali yako tutakupatia. Fa innahu la dhulma alayka alyawm, leo hatutakudhulumu, yale uliyofanya utapata. Fatakhruju bitaqatun fiha, itatokezea bitaqa ni kadi, itatokezea bitaqa fiha, imeandikwa ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, imeandikwa shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Fayaqulu uhdhur waznak, ataambia njoo simama, angalia mizani yako, wawekewa vitu vyako katika mizani. Lakini yule mtu ajue kwamba ingia motoni. Fayaqulu, atasema ya Rab, e Mola wangu, ma hadhihi albitaqa maa hadhihi sijillat, mimi najua naingia motoni, Hii kadi ndogo iliandikwa ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, ina nini? Itawezaje kubeba hizi madhambi rekodi 99? Faqal, Mwenyezi Mungu atamwambia innaka la tudhlam, hatutakudhulumu wewe, njoo simama, angalia. Qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema fatudau sijilati fi kiffa, rekodi itawekwa katika sehemu fulani, kwa sababu kifa ni sehemu mbili, upande mmoja na upande mwingine. So upande mmoja itawekwa rekodi yake ya madhambi. Walbitaqatu fi kiffa, na ile kadi iliyoandikwa ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah itawekwa sehemu ya pili. Sasa gani ndo nzito? Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fatashat as-sijillatu wa thaqulat al-bitaqa, ile rekodi yote ikawa yenye kurushwa juu, tashat wa thaqulat al-bitaqa, ile kadi ndo ikawa nzito. Fala yathqul ma'a ismillahi shay, hakuna kitu ni nzito kuliko jina la Mwenyezi Mungu na shahada ya tauhid. Ndugu Muislamu, hadithi hii yatupatia matarajio ya kwamba unapokufa katika imani uko katika njia ya khair, na Muislamu atakana aweze kubalance, akiogopa madhambi zake na akitarajia rahma ya Mwenyezi Mungu. Lakini ujue ya kwamba hakuna jambo zito katika mizani yako kama imani yako na tauhid, shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie ni katika wale ambao watakaokufa katika tauhid. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe madhambi zetu. Wa akhiru da'wana alhamdulillah. Ahsantum, jazakumullahu khair.